Habari za asubuhi mtazamaji wa APC TV, ni kukaribishe katika usomaji wa magazeti asubuhi ya leo ya tarehe 11 ya mwezi wa 8 mwaka 2020. Langu jina ni Tumaini Munisi, na kwa kwanza kabisa tunaanza na gazeti la Habari Leo, na habari kuu iliyopewa kipaumbele katika gazeti hili, Tanzania yamaliza kazi kikamilifu SADC, lockdown ilivyoumiza walimu EAC, Samia ukikatwa atulia, na habari inapatikana katika ukurasa namba 2. Tukiachana na gazeti la Habari Leo, tunaangazia katika gazeti la Jamvi la Habari, na habari kuu iliyopewa kipaumbele katika gazeti hili, Mama Samia mliotoa rushwa mafaili yapo, ataka kujiandaa kukutana na mzee wa mafaili, asema kiongozi ni yule anayechaguliwa kwa ridhaa ya wananchi, si nguvu ya fedha. Awataka ambao majina hayajarudi kuwa wapole, na habari inapatikana katika ukurasa namba 4. Waziri Mkuu ataka wanafunzi kuwaishiwa michango ya NHIF, na habari inapatikana katika ukurasa namba 5. Tukiachana na gazeti la Jamvi la Habari, tunaangazia katika gazeti la Jiji, na habari kuu iliyopewa kipaumbele katika gazeti hili, JPM ajivunia rekodi, TIC yaweka historia na mataifa yamiminika kuwekeza mitaji yao, miradi ya kimkakati yaishangaza dunia, na habari inapatikana katika ukurasa namba 4. Maalim Seif akiri kuzeeka, wafuasi wa Guna, na habari inapatikana katika ukurasa namba 3. Na tukiachana na gazeti la Jiji, tunaangazia katika gazeti la Majira, na habari kuu iliyopewa kipaumbele katika gazeti hili, bangi yaong'oa wanafunzi shuleni, Arasida aagiza polisi kuwekwa kuimarisha ulinzi, walimu watakiwa kuendelea kutumia vitambulisho kupanda bure daladala, uongozi wa Pugu Sekondari wataja kundi hatari, mwingine kidato cha 5 anaswa akiingiza shuleni, na habari inapatikana katika ukurasa namba 4. Tanzania yaendelea kufanya vizuri mfumuko wa bei, na habari inapatikana katika ukurasa namba 4. Marasi heshima itawale, watakaoleta dharau watajuta, na habari inapatikana katika ukurasa namba 4. Baba wa kambo amchinja mtoto wake, na habari inapatikana katika ukurasa namba 4. Tukiachana na gazeti la Majira, tunaangazia katika gazeti la Mtanzania, na habari kuu iliyopewa kipaumbele katika gazeti hili, tambo za tawala wagombea uraisi, Rungwe yaahidi kuhamishia bahari ya Hindi Dodoma, wanafunzi kula ubwabwa maharage shuleni na vioni, Mazrui wa UMD ataka maisha laini kwa kila Mtanzania, na habari inapatikana katika ukurasa namba 4. Chuchu bandia hatari unyonyeshaji wa watoto, baba wa kambo adaiwa kumchinja mwanawe, habari inapatikana katika ukurasa namba 4. Tukiachana na gazeti la Mtanzania, tunaangazia katika gazeti la Mwananchi, na habari kuu iliyopewa kipaumbele katika gazeti hili, sitampitisha mtu yoyote mateso niliyopitia. Aliyosema maneno haya ni Lissu. Afanya ibada nyumbani kwao kumshukuru Mungu akikumbuka maumivu aliyopata. Chadema kurudia kura za maoni baadhi ya majimbo, na habari inapatikana katika ukurasa namba 4. Samia aionya UWT kupitisha wasio na sifa, na habari inapatikana katika ukurasa namba 2. Mr. Kuku kortini kwa kukusanya shilingi bilioni 17 za upato, habari inapatikana katika ukurasa namba 3. Ruhinda Mkapa alikuwa na sifa zote nzuri za kibinadamu. Nani ni nani uchaguzi wa rais, habari inapatikana katika ukurasa namba 9. Tukiachana na gazeti la Mwananchi, tunaangazia katika gazeti la Nipashe, na habari kuu iliyopewa kipaumbele katika gazeti hili, mbio za urais kushika kasi, wagombea 12 kuchukua fomu neki, wengine zaidi leo, mmoja ajinasibu akishinda wanafunzi kula wali maharage, wazee kupewa posho, na habari inapatikana katika ukurasa namba 2. Serikali yapokea bilioni 17 gawio CRDB, na habari inapatikana katika ukurasa namba 1. CCM yakoleza moto panga wala rushwa, na habari inapatikana katika ukurasa namba 2. Mbaroni tuhuma kumchinja mtoto kisa wivu wa mapenzi, na habari inapatikana katika ukurasa namba 3. Na tukiachana na gazeti la Nipashe, tunaangazia katika gazeti la Uhuru ukweli daima, na habari kuu iliyopewa kipaumbele katika gazeti hili, kilio chaja kwa mwaganoti ni katika vikao vya kupitia mapendekezo ya kuwapata wagombea ubunge uwakilishi CCM. Mama Samia afichua kile kinachowakuta wahusika wa mbinu chafu katika kura za wajumbe, na habari inapatikana katika ukurasa namba 2. Kortini kwa upato wa bilioni 17, na habari inapatikana katika ukurasa namba 3. Moto wa Arasida washika kasi, na habari inapatikana katika ukurasa namba 3. Tukiachana na gazeti la Uhuru, tunaangazia katika gazeti la Mwanaspoti, na habari kuu iliyopewa kipaumbele katika gazeti hili, kazi imeanza, Senzo apewa nondo Yanga, Na habari inapatikana katika ukurasa namba 4. Azima simu na usajili wa Simba mkononi. RC tulieni, mbona mambo bado sana. Morrison ndio hivyo. Hans Poppe Hersi uso kwa uso TFF, polisi watumika. Niyonzima chama kukamua shilingi milioni 4. Feitoto amaliza ubishi Simba na Yanga. Na hivi ndivyo ninavyohitimisha usomaji wa magazeti asubuhi ya leo. Langu jina ni Tumaini Munisi, ni kutakia utazamaji mwema wa vipindi vinavyoendelea hapa APC TV.